So andika mahali the power of giving. Tutasoma Luke chapter 6 verse 38. Msomaji wa haraka sana atakuwa anatufungulia. The same time unaandika, usisome tu bila kuandika. So Luke chapter 6 verse 38. The Bible says, "Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall men give unto your bosom. For with the same measure that you made with all, it shall be measured unto you again." Bwana asifiwe sana. So I want to talk about the power of giving or the benefits of giving. What is giving? What is giving? Giving is an act of worship. Andika hiyo sasa tuanze. Giving is an act of worship, love, and sacrificial generosity. Giving is an act of worship, love, and sacrificial generosity. Hapa kuna maneno matatu inatokana na mambo ya giving. Ukitaka kufundisha mahali what is giving na watu wakuelewe, ni vizuri ukaweze kuambia giving is an act of worship. Unaona vile tumekuja kufanya mahali hapa, tuna worship. Hii tuna give. Bwana asifiwe sana. We are giving to the Lord. We are giving to the Lord our time. We are giving to the Lord our bodies. So we have come to give, which is worship. Number two, love. And number three, sacrificial generosity. Also, you can say giving, it is a reflection of a grateful heart that trusts God to provide. Andika hiyo, very important. Giving, it is a reflection of a grateful heart that trusts God to provide. Nafundisha topic hii maana kanisa la leo tunataka tufundishwe about giving. Bwana asifiwe sana. Leo hii kuna watu wasema, "Pastor, nikumbuke mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, pastor niombee, niombee pastor, ninapitia hii." Lakini hakuna siku utapatia mtu anasema ya kwamba mchungaji, hiyo ni credit nimetuma, hebu fikia watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa miaka ambayo nimehubiri injili, jana ndio mtu wa kwanza kanisani alinipigia akaniambia, "Pastor, kuna credit nimekutumia hapo, pigia watu wa Mungu." For the first time. Unaona huyo ameanza kuokoka vizuri. Na wewe unafanyaga hivyo, mchungaji, unafanyaga hivyo kweli? Asi wengine. Tuendelee. Being a giver, it means, asa ukiwa mtu wa mtoaji, ukiwa mtoaji inamaanisha hii. Being a giver, it means I operate in the character of God. Hey, andika hiyo. So it means being a giver, it means I operate in the character of God. If you are a giver, you have the character of God. Because God is the great giver. God is the character of our God is giving. John chapter 3 verse 16. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten son." Angalia hapa. For God so loved the world. The world hapo inamaanisha mimi na wewe na wengine. So for God so loved the world that he gave his only begotten son. Bwana asifiwe sana. So God is a great giver. Yeye alipeana the only one. When it comes in giving, you need to give the only one. Bwana asifiwe sana. Vile nimesema God is a great giver. Giving operates in love. Andika hiyo. Giving operates in love. It means where there is love, there is giving. Hapa kanisani kukikuwa na upendo, hata kutoa itafaa nini? Kanisa, wacha tuongee kwa pamoja. Hapa kanisani tukikuwa na upendo, kutoa itakuwa shida kweli? Tukisema ya kwamba tunaenda kusaidia ndugu fulani, tunaenda kusaidia dada fulani, kama unapenda, si kutoa tu itakuwa rahisi. Lakini ukijikuta kwamba watu wanaenda kusaidia mtu fulani na wewe hutaki kuja kanisa, hautaki kusaidia, jua kwamba wewe hauna upendo. Na ukisema unapenda Mungu usiyemwona na upendi mwenye uoni, wewe ni mwongo kabisa. Bwana asifiwe sana. Tunaelewa hapo kanisa? So giving operates where there is love. Mahali kuna upendo kuna kutoa. Kanisa la kwanza lilikuwa na upendo na watu hawakung'ang'ana kutoa. Bwana asifiwe. Giving help us to resemble God's character as our Father. Giving, kutoa inatusaidia tukaweze kufanana na tabia ya Mungu ambaye ni baba yetu. DNA ya Baba wa mbinguni ni kutoa. Bwana asifiwe. Sema amen. Usininyime amen. Sema tu hapo amen. Asikiliza hii. Sikiliza this point. A candidate to receive something from God is a giver. A candidate. If you want to receive something from God, be a candidate of giving. Bwana asifiwe sana. Become a giver because giving attracts God's blessings. Kutoa inavutia baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. The kingdom of heaven emphasizes on giving. The kingdom of heaven, it emphasizes on giving. It means giving, it is the principle of the kingdom. The kingdom that you are serving, it has a principle. One of the principles, it is giving. Ukijikuta kwamba unang'ang'ana na kutoa na kutoa, hata kanisani unang'ang'ana na kutoa, wewe jua ya kwamba kanuni ya ufalme haiko ndani yako. Kuna kanuni umevunja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuongea polepole, alafu tutafika mahali tuone kama wewe unatoanga tithe ama utoangi. Kama unatoanga sadaka ama utoangi. Bwana asifiwe sana. Iko mistari tutasoma tu hapo chini. A willing giver is a willing receiver. Andika hiyo. Utafundisha mahali. A willing giver, it is a willing receiver. Yaani mtu ambaye ako willing kutoa, pia tena atakuwa willing kupokea. Wewe ukisema tu Baba niko hapo, Baba ninaomba, ninaomba. Kuna maombi mengine unaweza kuomba Januari mpaka Januari miaka 5, lakini bado haijajibiwa. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka mahali Yesu alisema ya kwamba na vifunguo vya mbinguni nimepewa na nyinyi ninawapatia. Giving also means to bring your hands on God's hands also. Kutoa inamaanisha kuchukua mikono yako na kuleta kwa ya Mungu zinashikana. Maana Mungu ni mtoaji. Wakati ambapo unakuja kutoa, kama ni hapa kwa madhabahu unatoa, hii kitendo ni hii inafanyika. Wakati ambapo unakuja kutoa, iwe ni matoleo kama ya sadaka tu katika ibada hii ambayo tunaenda kutoa, itakuwa unamaanisha hivi, unachukua mikono yako unakuja kuunganisha na ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndio Mungu anasema ya kwamba and I will bless the works of your hands. Hallelujah. Giving makes an altar to be effective. Wakati ambapo unaweza kuimbia Mungu mahali hapo, unaweza kuambia Bwana niko mbele zako, unaweza kuomba mbele za Mungu, unaweza kutumikia Mungu mahali hapa, lakini kumbe madhabahu hii haikujui. Bwana asifiwe sana. Maana chakula cha madhabahu ni sadaka. Chakula ili madhabahu ikuwe na nguvu, lazima kuwe na sadaka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nabii Elijah alitengeneza madhabahu, alianza maombi tu, aliunda madhabahu, akaandaa vizuri, akachukua sadaka akaweka juu yake, na kisha baadaye akatangaza maombi, majibu ikashuka. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu Gideoni, wakati ambapo alikuwa na vita vikali, akafika mahali akauliza, wapi matendo ya Mungu tuliambiwa na babu zetu? Mungu akamwambia, enda kwa nyumba baba yako, bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Wakati ambapo alienda kwa nyumba baba yake, akachukua sadaka ya kwanza kuvunja na akachukua sadaka ya pili ya kufanya nini? Ya kujenga. Bwana asifiwe sana. Ukikuja kwa nyumba ya Mungu mkono mtupu, jua ya kwamba kuna vitu una miss katika anga ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu una miss. Hallelujah. So for an altar, the food of an altar is a sacrifice. Sadaka ambazo tunatoa mahali hapa kwa imani, tunaita damu ya Yesu ambayo ni sadaka takatifu, inashikana na hii ambayo tunatoa, maana imani bila matendo imekufa. Tunapotoa sadaka zetu mahali hapa, inakuwa ni kwamba hiyo kutoa sadaka ina activate the power of God kwa madhabahu inaongea katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema hivi, where the sacrifice of a man will be, his heart will be also there. Hapo ndo unaenda kwa mganga kabisa, amefanya vitu vyake, baadaye anakuuliza uko na nini? Ukiona ya kwamba mganga anaanza kunja kunja uso pole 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 pole, jua ya kwamba Amekosa kitu ambapo itafanya altar hiyo ikuwe na power. Na altar ndio ikuwe na power, lazima sadaka iwe juu yake. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
An altar can confront another altar through the power of giving. That is Judges chapter 6 verse 25 to 29. An altar can confront another altar by the power of giving. Ukitaka madhabahu haya yapigane vita katika maisha yako, madhabahu ambazo zote zinainuliwa kule nje nje, ziwe za kifamilia, ziwe za waganga, wachawi, unahitajika kuwa mtoaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, sema amen.
Amen.
Hebu salamia mtu, muulize ya kwamba wewe unatoa. Muulize tu polepole, alafu singoja akujibu, wewe utajijazia tu. Wewe unatoa. Giving, it breaks the spirit of lack. Wacha kuomba maombi mengi sana. Giving, it has the power to break the spirit of lack. Ile tunasemanga mimi sina kitu, mimi sina kitu. Ukijikuta unasema kila siku mimi sina kitu, mpaka watu wanashangaa kabisa. Januari mpaka Januari na anakula anavaa, huyu mtu ana kitu, sina kitu. Oh, mnihurumie, sina kitu. Mpaka watu wanazoeanga, ukiona wanafanya hii kitu ya pledge kwa kanisa. Kama hapa mna pledge, huko tuna pledge. Nasikia wote leta sukari, wote leta. Kuna mwingine tu ukifika kwake hivi, maana ameweza kusema ananga kitu na pitango naenda kando yake. Unataka watu wakupite kabisa, mtumishi wa Mungu. So giving, it breaks the spirit of lack. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This means it is the ability to afford. Giving, it is the ability to afford. It breaks the spirit of lack, and it is a sign of saying bye-bye to poverty. Giving, it is a sign to say bye-bye to poverty. Bye-bye poverty. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiambie bye-bye poverty ati hiyo maskini ya familia nakataa. Nakataa kwa jina la Yesu. Baba alikuwa maskini, mama alikuwa maskini, ninakataa kwa jina la Yesu. Unapofanya ribaseka, kumbuka hapo kuna mtego ya giving. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So giving, it is a sign of bye-bye from poverty. Giving means I become a pipeline, not a tank. Hasa hapa kuna maneno.
Amen.
Hapa kuna maneno. Giving, wacha niongee pole pole wale wengi wasikie ni yetu. Giving inamaanisha ukikuwa mtoaji inamaanisha hivi, wewe umefanyika kuwa pipe lakini si tank. Nani anajua tofauti ya pipe na tank?
Pipe inaleta, tangi inapokea.
Eh? Hebu pale nyuma wa mbele kama wanaelewa. Hapo nyuma mtumishi wa Mungu Shine. Unaelewa tofauti ya pipe na tank?
Kabisa.
Hebu kuja kama unaelewa. Wewe unaweza kuwa pipe. Nani mwingine anaweza kuwa tank?
Tanka kuja.
Hebu tank moja akuje. A lady, huyu ni pipe.
Ehe.
Nipate lady ambaye ni tank hapa hivi. Tank, usiogope. Asiseme saa hizi hii maneno tunafundisha hapa. Nataka demonstrate masaa zinaenda na naona karibu na yeye. Nipate tank hapa hivi. So giving, vile nimesema, it means I have become a pipeline, not a tank. Unaona kama ni pipe, hebu tuone tabia ya pipe. Alafu narudisha hapo mahali ilitoka.
Pump in the stop.
Tangi na stop.
Tanki toangi.
Okay, baadaye.
Tanki nabaki nayo. Hata kama inamwagika.
Aya, sumeona hii pipe kwa sababu inapitiza inatoa. Si unaona inaweza pokea nyingi sana. Hata kama ni Mungu nasikia anapeana tu. Anapeana tu. Alafu umeona bado anapokea. Baba, kwa jina la Yesu, nahitaji gari, nahitaji gari. Gari imekuja.
Gari ndio hii.
Baba, kwa jina la Yesu, nahitaji sio, nahitaji V8 imekuja. Baba, kwa jina la Yesu nahitaji zimekuja. Na unaona anafanya. Alafu umeelewa pale kwa tanki. Aya, sasa huyu tanki huyu tanki, wacha naye tu. Huyu tanki huyu, kwa sababu yeye ni tanki. Yaani wa kusema nipeeni, nipeeni. Nifanya nini? Nipeeni. Baba, kwa jina la Yesu, ninahitaji, nahitaji, nahitaji, nahitaji nyumba. Kaa. Nakuja angalia hapa. Nini inafanyika hapa kwa tank?
Kuanguka.
Inakuwa hawezi pokea.
Kwa nini asipokea?
Imejaa.
Imejaa.
Kwa nini imejaa?
Amepokea na hajatoa.
Atoi. Atoi.
Chukua, ndio imefika. Malaika ameweka, Mungu ametumana imefika. Mbona uchukui?
Achilie.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Sasa inamaanisha hivi, wakati ambapo uko kanisani unaomba, unaomba, maombi inajibiwa ndio, lakini sometimes kwa sababu ya kutokutoa inazuia baraka zingine kukufikia. Bwana asifiwe sana. Unazuia baraka zingine kukufikia. Tayari Mungu ameshajibu, lakini akiangalia moyo anapata ndani ya moyo umekuwa tank, kuna Shiko ako ndani ya moyo, kuna Njoki ako ndani, kuna Wafula ako ndani, kuna fulani wako ndani. Hasa Mungu anasema ya kwamba toa hiyo vitu iko ndani ya moyo, toa hiyo vitu iko ndani ya mawazo, ndio vitu vingine vyangu viingie ndani. Bwana asifiwe sana. So giving inamaanisha ya kwamba nimefanyika pipeline but not a tank line. Hallelujah. Acts chapter 20 verse 35. Acts chapter 20 verse 35, it says, it is more blessings to give than to receive. It is more blessing to give than to receive. Acts chapter 20, mwenye mpata anaweza kusomea. Acts chapter 20 verse 35. Ni baraka sana kutoa kuliko kupokea. Hapa kanisani ukisikia tu ya kwamba tu wewe ni wa kupewa kupewa, wewe unafanya baraka zako hizo zinaenda kwa wengine. Na ndio maana wanasiasa mara nyingi wanga wanatoa, ndio unaona wanafanya nini? Wanaongezeka. The mathematics of the kingdom, it has two signs. Signs ya ufalme wetu wa mbinguni ni vitu viwili: multiplication and addition. Giving is receiving according to the kingdom. According to our kingdom, giving is, hebu pale nyuma, giving is, nafundisha tu, giving is according to our kingdom. So the more you give, the more you receive. Aya, na pia tena anasema katika Matthew chapter 6 verse 33, usitoke hapo. Matthew 6:33 anasema hivi, seek first the kingdom of heaven and all its righteousness, and all other things shall be added unto you. That is the mathematics of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. The signs of the kingdom, they are our kingdom of heaven is addition and multiplication. But the signs of the kingdom of hell or Satan is subtraction and division. Unaona shetani akikuja anafanya division ama ana subtract. Alikuja kuiba, kuharibu na kuiba ni kufanya ni subtract na kuharibu, kudivide. Lakini our kingdom, it has two sides, addition and multiplication. When you give according to the Bible, you receive. Give and it shall be given unto you. Tusome hapo hiyo mstari unasemaje?
Matendo ya Mitume 20:35 nasema, katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Yes. Ehe. Hapo. Nasikia? Huyu ni maneno ya Yesu mwenyewe alisema ni afadhali kutoa kuliko. Ukikuwa wewe ndio mtu wa kanisa hapa, kazi yako ni kupokea kupokea, jua ya kwamba una shida. Ni shida unajiletea. Usione tu watu wanakupenda, hakuna hapo. Wewe pia ni jukumu lako kutoa. Bwana asifiwe sana. Mkono unaotoa ndio. God loves a cheerful giver. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. 2 Corinthians 9 verse 7 inasema God loves a cheerful giver. Unaona yule mtu ambaye anatoa kwa moyo bila kulazimishwa, huyo mtu Mungu anampenda sana. Umepata hapo ama tuendelee? Corinthians chapter 9 verse 7. God loves a cheerful giver.
Wakorintho wa pili 9:7 inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Ehe. Hiyo mstari nafaa uisome pole pole kabisa ili uielewe. Tusiende tu hapo pati ya mwisho Mungu anapenda a cheerful giver. Some hapo juu vile inaeleza. Bwana asifiwe sana. Andika kwa haraka types of giving. Sasa ikifika hapa kanisani, hapa kwa madhabahu, kuna 7 types of giving. Hapa katika madhabahu kuna kutoa kwa aina 7.
Na nataka nizitaje kwa haraka na tuone kama unapatikana kwa ngapi hapo. But ni afadhali kupatikana kwa zote. Bwana asifiwe sana. 7 types of giving. Wale mnaandika, my daughter uandike. Mnaandika. Unaweza kuona ni cheko kwa Facebook. Na thank you. Okay. Naona ni kama anaandika sasa. Hizi simu zina maneno. Na hapo nyuma tukoje? Tuko vizuri? Asante. So types of giving, number 1, kuna tithing. Kuna type of giving inaitwa tithe. Inaitwa fungu la kumi. Andika tithe. And when we talk about tithe, tithe is a command from God. Malachi chapter 3 verse 8 to 10. Tithe iko na kazi yake. Hizi giving saba, kila kutoa iko na kazi yake in the kingdom to a Christian. So Malachi chapter 3 verse 8 to 10 inazungumza about tithing. Kuna mtu amepata kwa Kiswahili?
Nitasoma.
Yes.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Huyu ni Mungu anauliza, je, mwanadamu ataibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Unasikia Mungu anasema tunamuibia.
Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Nasikia hasa Mungu anasema tumemuibia zaka. Kama ni Kiingereza unasoma inazungumza tithe. So tumemuibia zaka na dhabihu. Ehe.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Kama kuna kitu kinapatanga mtu wakati ambapo hatoi fungu la kumi, kile kitu kinampata ni laana. Bwana asifiwe sana. Ni mstari kwa hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Hapo ndo unapata mtu anasema hii pesa hii iliua Yesu, hii pesa imerogwa. Pesa haiwezi rogwa. Bwana asifiwe sana. Sijui hii pesa, sijui huyu muhindi ana shida. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema sijui hii pesa, hii pesa, hii pesa. Unapata kwamba mtu anafanya kazi kabisa Sunday mpaka Sunday ama Januari mpaka Januari, lakini hana kitu. Kumbe huyo mtu kuna line hapa hivi anasema ya kwamba kwa sababu mmeniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Endelea.
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Ehe. Ukisikia Bible inasema taifa hili lote, inamaanisha vizazi, maana taifa ni watu. So inamaanisha na vizazi yote imelaaniwa. Hapo ndo nasikia mtu anasema hii pepo ya umaskini ya familia ishindwe. Baba yangu hakujenga nyumba, hii pepo ninaikataa. Angalia laini yako ya giving. Usiombe sana, angalia kwanza laini ya giving. Bwana asifiwe sana. Amen. Kidogo.
Leteni zaka kamili ghalani,
Sasa ukitaka pesa ambazo unashika ziwe na faida katika mikono yako, hapa kuna jibu, kuna dawa katika mstari wa 10 inasema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Ghalani mwake ni hapa. Angalia kwa watumishi wa Mungu washirika hapa. Hebu washirika hapa, inueni mikono yenu pole. Inueni mikono. Thank you. Alafu kuna wale mimi nimetembea nao, najua kuna wale wako hapa, mtumishi wa Mungu pia ametembea nao, wasalidi wako hapa na wachungaji wengine. Sikiliza hii. Fungu la 10, usiwatch mahubiri yangu pale kwa Facebook na unitumie fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Fungu la 10 usipate pale kwa TV, sijui maandiko Aviation TV, ukasikiliza mambo fulani hapo ikakubariki ukatuma fungu la 10. Fungu la 10 inapelekwa kwa ghala, mahali unafanya ibada, mahali ambapo unatumika, mahali ambapo unaomba. Bwana asifiwe sana. Kama ni watoto wa Mungu wa hii madhabahu, fungu la 10 linaletwa hapa. Linaletwa wapi? Wangapi wanatoanga fungu la 10? Usibebe mkono juu, lakini Mungu anaona. Usibebe mkono juu. Naelewa. Mungu anaona. Nasema tu hivi, fungu la 10 linatolewa katika ghala. Hapa anasema leteni zaka kamili. Na ukisikia Bible inasema kamili, sikiliza hivi. Kama umepata shilingi 5,000, zaka kamili ni ngapi?
500.
Na kwa sababu tuko darasa, nahitaji tu hapa jibu moja, hapa jibu lingine. Walio pande hii, maana imetokea hapa mbele. Kama umepata 5,000 ya Mungu ni ngapi? Yes. Inua mkono alafu useme mara moja. Yes. 500. Kama umepata 10,000 ya Mungu ni ngapi? 1,000. Aya. Sasa ukijikuta unastahili umepata 10,000 na unataka na umetoa 900. Unajua utakuwa unaambiaje Mungu? Utakuwa unaambia Mungu hivi, Mimi siko mwaminifu kwa 10,000, niko mwaminifu kwa shilingi 9,000. Na utakuwa unaambia Mungu kwa njia nyingine, I need demotion. Hapo unasikia mtu anaenda kazini anaambiwa kazi imepungua, pesa zimepungua. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ambapo kama ni 10,000 na umetoa shilingi 1,000, umebaki na ngapi? Umebaki na ngapi watumishi? 9,000. Hiyo 9,000 ambayo umebaki nayo, mstari wa 12 inatutetea, 11 na 12 inatutetea. Sikiliza vile wa 12 inasema, 11.
Nami kwa ajili yenu
Anasema nami kwa ajili yenu. Endelea.
nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Nasikia anasema kwa ajili yenu nitakemea yule mharibifu anayekula matunda yenu kabla ya wakati wake. Nani ameona miti ya avocado, maembe, mapera wakati zinatoa maua, kuna ina attract nini? Wadudu fulani, inzi na vitu fulani, nyuki. Sasa zinakujanga, ukienda chini ya hiyo miti unapatanga tumaua tumeanguka, si ndio? Unapata hata kama miti ilikuwa iweke matunda fulani, zingine zinaharibika. Wakati ambapo unafanya kazi unatarajia kushika pesa, jua ya kwamba pesa ni roho, na pesa demo unakuwa na pesa, demo matatizo yanaongezeka. Wakati ambapo unatarajia kushika pesa, unasikia hello, unasikia kesho ndo unashika mshahara, hello, fulani ni mgonjwa, hello, hello, inastahili kutuma hii, hello, familia tunatuma hii, hello. Ukitaka hello zisikuwe nyingi katika laini yako ya finances, kuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Maana anasema kwa ajili yenu nitakemea yule mharibifu, yule anayekula matunda yenu kabla ya wakati wake. Sema amen. Kama nimekukwaza sema amen. Thank you. Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Asante. Sasa Mungu anasema nitakemea yule mharibifu anayekula matunda yenu kabla ya wakati. Ukitaka elozi sikuwe nyingi, shikilia hiyo laini ya fungu la kumi kwa madhabahu. Kuwa mtoaji, usione ni kidogo. Kama ni 500 umepata, jua ya Mungu ni ngapi? 50. Na usione ati 50 ni kidogo, hiyo hiyo Bwana atafanya ile 450 umebaki nayo, atazimagnify, ataweza kuziongeza. Utakula, utavaa, utalipa school fees, rent na utasave na utafanya maendeleo yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma mstari wa 12 inasemaje?
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Unasikia sasa wakati ukikuwa mtoaji wa fungu la kumi na madhabahu ikujua katika line ya kutoa fungu la kumi, umetii neno la Mungu, basi mataifa yatakuita nini? Heri. Yaani kwa njia nyingine utakuwa mbarikiwa. Bwana asifiwe sana. In Haggai chapter 1, Mungu analalamika hapo pia. Mungu anauliza ya kwamba hii ni wakati ya nyinyi kuishi kwa nyumba zimepambwa pambwa, zimetengenezwa, na nyumba yangu mnaacha ukiwa. Mnajua fungu la kumi inafaa ifanye kazi kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sadaka hiyo inafaa ifanye kazi kwa nyumba ya Mungu. Mungu analalamika Haggai chapter 1. Hebu salamia mtu mwambie kwamba tuko kwa Haggai chapter 1. Tunamalizia Haggai chapter 1.
Haggai chapter 1 verse.
Anzia verse 5.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
Endelea polepole. Ukisikia Bible inasema mmepanda mbegu nyingi, wakati ambapo mtumishi uko kazini, hata mimi wanafanya kazi, wakati ambapo uko kazini, si unakuanga na matarajio na hiyo pesa. Nasema hii pesa nikipata, hii itaenda hapa, hii itafanya. Sasa mmepanda mbegu nyingi, mkatarajia vitu vingi, lakini mkafanya nini?
mkavuna kidogo.
Mkavuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi,
Mnakula lakini hamshibi.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Yaani hata yule mwenye anakunywa ajazwi kabisa. Kama ni mlevi anasema hii pombe nimekunywa 5,000 sijashiba bado.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara Ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Yaani mwingine mpaka akipata mshahara anaweka kwa mfuko, lakini imetoboka. Haikai kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi: Zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Sikiliza tu. Ehe. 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 Ehe.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Vichache, ehe.
Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha.
Pepe. Basi wachia tu hapo. Sasa wakati ambapo umeepa kabisa fungu la kumi kwa madhabahu, wakati umeepa kabisa kutoa sadaka, ukienda na hizo pesa kwa nyumba kabisa, Mungu anasema hivi, mulitarajia vingi lakini vikatokea nini? Vichache. Sasa kenye Mungu huwa anafanya, wakati umeenda na hiyo pesa kabisa, kama ni 20,000, Mungu anafanya hivi, anapeperusha zinaenda zote. Hapo nasema jana nilikuwa na 20,000, sasa hii sina hata shilingi. Kumbe vilipeperushwa. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya Mungu imeachwa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen kwa furaha, watoto wa Mungu. Sasa dawa inapofika hapa, nazungumza kuhusu the type of giving. Number one ni tithing, vile amesema tithe. Na hii tithe, wakati ambapo unatoa tithe, zile pesa zenye umebaki nazo hautaweka kwa mfuko imetoboka toboka. Haleluya. Hiyo pesa ambazo umebaki nazo hautapeleka kwa magonjwa. Hakutakuwa na elo fulani ni mgonjwa, elo sio tuma hii, hizo vitu itakuwa matatizo. Haitakupangia pesa zako, ni wewe utapangia pesa, ni wewe utaweza kujua hii pesa nafanya hii, nafanya hii, hii nafanya hii. Lakini kama hautatoa fungu la kumi, utakuwa kiongozi, lakini mfuko imefanya nini? Imetoboka. Wangapi hapa mfuko imetoboka? Bwana asifiwe. Mkono wako sema amen. Wakati ambapo mimi nilikuwa mdogo, nakumbuka shosho yangu ilikuwa akivuna mahindi. Wakati wa kuvuna mahindi, nakumbuka kulikuwa na mahindi fulani, alikuwa hiyo mahindi kulikuwa na ya kukula anasiaga, na kulikuwa na ingine anaweka kwa jikoni. Si kwa jikoni yenu, kwa lugha yenu mnaita aje? Kwa jikoni pale juu mahali moshi inapandanga, kunaitwa kwa lugha yenu hiyo? Yes. Pastor Jerry, kunaitwa aje kwa lugha yenu? Mahali kwa jikoni pale kuna moshi inapandanga, inaitwaje? Na pale nyuma inaitwaje kwa lugha yenu? Au kwetu inaitwa irungu. Sawa sawa. Sasa kulikuwa na mahindi fulani soso alikuwa anaweka hapo hivyo, na kuna ingine mnakula, na hiyo alikuwa akiweka hata ikae hapo, unasikia msichome, na the more inakaa hapo inapoteza appetite. Bwana asifiwe sana. Na the more inapoteza appetite, inakuwa prepared kwa next season, itatolewa hapo irudishwe kwa shamba tena ikuwe nini? Tena ikuwe mazao. Lakini sasa hiyo inafananishwa na Mkristo ama mwanadamu. Mwanadamu ukipata mshahara ukikula yote, sio umekula chakula na mbegu. Next season utapanda nini? Hebu uliza mtu pole pole, unakuanga na mbegu ya kupanda next season? Yaani next season inamaanisha kama unapatanga pesa mwisho wa mwezi, ikifika tarehe 29 hapo unasikia mtu anasema hii mwezi iko kwa kona, iko kwa kona. Ukitaka kuepa mwezi sikuwe kwa kona, jaribu fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Semako amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 2, offering. Types of giving. Number 2, offering. Ibada yoyote, ukiattend ibada yoyote, tamani kuwa na sadaka. Offering ni sadaka ya kawaida ya kukamilisha ibada. Bwana asifiwe sana. Exodus chapter 25 verse 2. Hiyo offering ni ibada tu ya kawaida ya kukamilisha ibada. Kama ibada hii, nataka kila mmoja atatoa sadaka ya kukamilisha ibada hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Inaitwa offering ama sadaka ya hiari. Hiyo inanga idadi. Ukitoa 10, ukitoa ngapi, hiyo ni ibada, ni sadaka ambayo inatolewa kwa moyo, kwa hiari, haina sheria. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kuna first fruit giving ambayo inaitwa first fruit ama mazao ya kwanza. Proverbs chapter 3 verse 9. Mazao ya first fruit, unaona wakati ambapo Umeomba, umeomba, umepata kazi, kwa mfano tumia kazi, alafu umeajiriwa. Hiyo mshahara ya kwanza kama ni ya wiki, hiyo mshahara ifai ukule. Ukitaka uende mbali na hiyo kazi, hiyo mshahara inafaa uifanye nini? Uilete kwa madhabahu iwe kama dhabihu ya kwanza. Nani amewahi toa first fruit hapa? Naona mikono ni chache. First fruit. Watumishi wa Mungu wa mahali hapa, ukiomba Mungu na akupatie kazi, hata wale tunashika contracts, hiyo mshahara yenye unapata, hata kama wamekwambia down payment na kupatia 5,000, jua ya kwamba hapo kuna mazao ya kwanza. Kama ni wewe unajilipa, jua ya kwamba hiyo peana ifanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna ingine inaitwa alms giving. Alms, hiyo ni ALMS. Andika hivyo tuna na spell ALALMS. Mimi si mtu wa CBC. ALMS, alafu weka giving mbele yake. Ni alms, alms. Mwalimu ako hapa, najua atanikosea. Si kama kuna mic nzuri. Atanikosoa. Alms giving. Hiyo ni giving to the poor. Proverbs chapter 19 verse 17. Hiyo ni kutoa ambao unatoa kwa maskini. Hii Waislamu wanafanyanga hii. Unaona Waislamu inafika siku fulani wanasema matoleo haya tunayatoa kwa sababu ya tunataka tusaidie maskini ama tusaidie watu fulani walio na mahitaji. Hiyo mara nyingi Waislamu wanatushindia hapo. Bwana asifiwe sana. Inafaa kama kanisa tufike mahali siku moja tunatenga, tunasema tunataka tutoe matoleo, kama ni manguo, kama ni nini, tunasaidia yatima. Tunasikia kanisa tunamaliza ibada, tunaenda kwa Children's Home. Nafikiri the Voices of Grace tunaweza arrange hii one day tutembelee Children's Home ili tu participate katika hii type of giving. Tunaenda kwa Children's Home, tunaenda kutembelea wafungwa, tunapelekea sabuni, tunaenda kutembelea nani wengine, wagonjwa pale hospitalini, yani tunapatia wale wako na mahitaji. Bwana asifiwe sana. Kuna type of giving inaitwa sacrificial giving. Sacrificial giving. Hii ni kutoa ya kutoka ndani ya moyo. Mark chapter 12 verse 41 to 44. Inazungumza kuhusu sacrificial. Inazungumzia yule mama ambaye siku moja Yesu alikuwa kanisani akasimama mbele masaa ya kutoa. Na Yesu akakuwa anachungulia kikapu, mtu akikuja anaangalia, akikuja anaangalia. Na Yesu akagundua ya kwamba kuna watu wamekuja kama wanashika hivi mapesa kabisa, wameinua wanaweka. Na kuna mama mwingine alikuja akitetemeka kabisa na tukoni tuwili, akiona vile zimeinuliwa, ya akaweka. Sasa yule mama alifanya kitu kinaitwa sacrificial giving. Alitoa the only one, the only. Kuna mtu anatoa na anabaki anachagua. Na sisi Wakristo tunakaanga wajanja. Unaona mtu anaangalia hapo, sasa anaficha bibi yake, anaangalia hapo hivi mpaka anaficha kwa Mungu, na mtu anaangalia tu. Umeona mtu kama ni kibeti anashika hivi, anaangalia hivi, anaangalia. Kwa mama anatoanga aje pesa? Kama ni ile ya kuficha, ni kibeti. Hao anainama kidogo, anatoa hivi, anatoa. Sasa yule mama yeye alitoa the only one ile alikuwa nayo. Na Yesu akasema namna gani kwa hiyo scenario? Si mnaona tunahitaji sacrificial.
Yeah.
Namalizia. Kuna kutoa kwingine kunaitwa supporting ministers and missionaries. Huduma hii nashukuru sana, huduma hii huwa inakuwa na crusade kila mara kila mara. Msiachie pastor peke yake aweze kutoa pesa za kwenda kufanya mission crusade. Msiachie viongozi peke yake, watu wa Mungu tuko hapa. Kuna type of giving inaitwa supporting ministers. Unaona mchungaji, mtumishi wa Mungu, naomba tusimame kwa neema ya Mungu. Huyu mchungaji wa Mungu ni nani? Ikifika tu sometimes nasema mchungaji, nimekuja na hii unga, uende kule kwa nyumba. Nani amewahi hivyo? Watu mwaminifu.
Hatari sana.
Ati mchungaji, nimekuja tu nimeona uvae tai. Unaona na tai mtumishi wa Mungu, nimekuja tu na nimekuja na hii tai, mchungaji, vaa utakaa smart. Nani amewahi fanya hivyo? Mchungaji, nimeona tu hii iwe credit, enda fikia watu wa Mungu wale wajakuja leo kanisani. Wewe umeangalia kabisa, umeona kuna watu wajakuja na wanahitaji kufikiwa. Pastor asitumie credit yake ya kutoa kwa mfuko. Hiyo pesa inafaa anunulie mama maziwa, Ingine kuna bills, zingine betri. Tumeona betri zinaisha haraka haraka. Hizi betri zingine pasa inafaa nunue. Sasa wewe unasema mchungaji, hii enda fikia watu wa Mungu. Nani ameifanya hivyo? Kanisa tunaona tuko kwa hatari sana. Sasa kuna type of giving inaitwa supporting the ministers. Unaona ukisoma Exodus chapter 17 verse 11. Hiyo sacrificial giving inaendana na Exodus chapter 17 verse 11. Exodus 17 verse 11 ni hadithi ya Musa ambaye alikuwa mchungaji kwa Israeli. Musa wakati ambapo alikuwa ndio pasa kwa Israeli, wakati Israeli wakiwa kwa vita, ilibidi wanakimbilia Musa. Kama leo hii kanisa tukiwa kwa shida huwa tunakimbilia mchungaji. Hello mchungaji. Hello, ninapitia hiyo. Israeli wakakimbilia Musa. Na Musa, Biblia inasema ya kwamba alipoinua mikono yake juu, Israeli walishinda. Wakati ambapo mikono ya huyu mtumishi wa Mungu kwa hii madhabahu inakuwa juu, anga yako utashinda vita. Bwana asifiwe sana. Wakati mikono yake inakuwa juu kwa anga yako utashinda vita. Wakati ambapo mikono yake anataja jina lako kwa maombi, hiyo vita unapigana utashinda. Haleluya. Hasa Biblia inasema hivi, wakati mikono ya Musa ilikuwa juu, Israeli walifanya nini? Walishinda. Wakati mikono ya Musa ilienda chini, Israeli walifanya nini? Walishindwa. Biblia inasema ya kwamba ndipo Harun na Hur wakakuja, wakachukua Musa, wakampeleka juu ya mlima. Alipofika mlimani, Musa wakachukua mawe, Musa akakaa kwa mawe namna hii, wakamweka kwa mawe. Na Aaron akasimama huku na Hur akasimama huko, na huko chini Joshua alikuwa kwa vita vikali na Waamaleki na Moabu. Biblia inasema hivi ya kwamba Aaron akachukua mkono ya Musa akaweka juu, na Hur pia akaweka mkono yake juu. Wakati walisapoti mikono ya Musa ilipokuwa juu, Israeli huko chini walishinda. Wakati mikono ya Musa ilikuwa juu, wakati mikono ya Musa ilisaidiwa kwenda chini. Kuna wakati watumishi wa Mungu wa madhabahu hii, mchungaji anahitaji mikono yake ikuwe juu, anahitaji sapoti yako mikono yake ikuwe juu, anahitaji sapoti yako ya maombi mikono yake ikuwe juu, anahitaji sapoti yako ya pesa, sapoti yako ya kumtia moyo ili mikono zikuwe juu. Wakati mikono ya mchungaji inakuwa juu, hiyo vita unazopigana utashinda. Hiyo mapepo yanayotuma hayatakuwa na nguvu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen ya furaha kwa jina la Yesu. Wakati ambapo unafanya mikono ya Musa kuwa juu, Israeli walishinda. Bwana asifiwe sana. Na by the way, wachungaji tuko hapa hivi. Yule ambaye huanga anasababisha mikono yake na kuwa juu, wakati unaombea tu washirika, tuseme ukweli, nani jina lake linakujanga wa kwanza?
Yeah. Huwezi msahau.
Sikilizeni pole pole, wachungaji wako hapa hivi. Pastor Lydia, wakati ambapo wewe uko kwa maombi unaombea tu washirika, unataja tu majina. Kuna majina zinakujanga haraka sana. Ni gani hizo?
Wenye wanatoa.
Si ni wale wanafanyanga mikono inaenda juu. Wale unaona kabisa anakuja na mobu kanisa. Watumishi wa Mungu, msiruhusu pasta akuje apanguze mitambo, apanguze kiti, sijui apange vitambaa, na wewe uko mahali pale. Hiyo mikono wakati demo anafanya demo, mikono inaenda chini. Haleluya. Demo ana mobu kanisa, demo ananungunika kwa moyo, na akinungunika kwa moyo haikui baraka kwa watoto wa Mungu wa hiyo madhabahu. Hapana. Bwana asifiwe sana. Msiruhusu hiyo. Ukipata pasta anamobu kanisa, kimbia. Kimbia hapo, anguka hapo, chukua hiyo dust, anza kumobu. Apologize. Mwambie pastor pole pole pole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata pasta na mobu kanisa, kimbia hapo. Ukipatana na amebeba sipika, usiruhusu wewe. Mkono yake itaenda chini. Anabeba ndio, lakini ananungunika. Unajua Musa alilalamika sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja pale nyuma. Sasa wanasema kama wewe pastor ziwahi rudi. Msijali, tunanyorosha mambo. Tuko vizuri. Ukitaka mikono yake ikuwe juu, watu wawili wanapatikana kwa maombi ya pastor. Wa kwanza ni yule anasengenyanga pastor. Ukitaka upatikane kwa maombi yake, sengenya yeye tu.
Mnyoroshe.
Sengenya. Lakini maombi yake itakuwa ya kukupiga.
Kabisa.
Baba, pigana na wanaopigana na mimi. Neno lako linasema usiguze mpaka mafuta wa Mungu. Hiyo ndio maombi. Na ukitaka ya kwamba maombi ya mchungaji yawe ya nguvu kwa anga yako, kitu ambacho utafanya kuwa supportive. Hata kama una pesa, Kuwa available. Unaweza kuwa una pesa na ufanye tu hii kazi mtumishi wa Mungu anafanya. Usiseme una pesa. Unaweza cheza kinanda, unaweza fanya lolote. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuja uangalie vitambaa inakaa mbaya useme wacha nipanguze. Unaweza fanya lolote, si lazima ukuwe na pesa. So supporting the ministers and missionaries. Galatians chapter 6 verse 6. Inasema hivi, washirikisheni wakufunzi wenyu waliowafundisha maneno mambo mazuri katika vitu vizuri. Usishirikishe mchungaji wako tu, hello, mtoto ni mgonjwa. Shirikisha pastor wako hata wakati ambapo umepata mshahara. Hello pastor, umeona kitu nimetuma hapo? Nimepokea mshahara. So umeelewa sasa? Hello, kuna kitu nimeweka hapo, hiyo si ya kanisa, hiyo ni yako. Mimi naomba Mungu kwa hii madhabahu kuwe na watu kama wachipuke kwa jina la Yesu. Na kama hawako, Mungu awalete kwa jina la Yesu. Hao wanaitwa matajiri watakaoshika Injili, watakaoshika huduma ya Kristo, wazaliwe mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia hivi. Giving, kuna kutoa kwingine kwa sababu inaitwa giving of oneself, giving of oneself, in bracket time and talents. 1 Peter chapter 4 verse 10. Hii sasa hii ni ile ya kujitoa according to Romans chapter 12 verse 1 and 2. Give your body as a living sacrifice unto God. Sasa hii giving of oneself inamaanisha sasa hii ni ya kujitoa kabisa, liwe liwalo, ukwe kunanyesha kuwa kunyeshi, Mungu amekutuma kwa hii madhabahu, jitoe kabisa. Fanya kazi ya Mungu, fanya bila kulalamika. Ukipata ni wewe peke yako unafagia, fagia kabisa, jitoe kufagia. Bwana asifiwe sana. Ukijikuta wewe peke yako si wa kufanya, fanya kwa bidii, na iko siku Mungu atakukumbuka. Kuna siku mama mmoja alilala katika, alifariki. Alikuwa anaitwa Tabitha ama alikuwa anaitwa nani? Wakati alikufa ilihuzunika sana Peter, ilihuzunisha Peter. Alikuwa anaitwa nani? Tabitha. Ilihuzunisha sana Peter. Na Peter alipohuzunika, kwa maombi ya uchungu akaomba mpaka yule mama akafufuka. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo wewe ambao unasapoti huduma, unasapoti kazi ya Mungu, wakati ambapo hata kama si pesa kwa kujitoa unapatikana, wakati ambapo unapitia mambo fulani, huwa inauma sana mchungaji, na hapo ndio unapatanga ushindi. Bwana asifiwe sana. Mimi ninatamani supporters wa huduma wazaliwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nikipata nafasi siku nyingine nitakuja kutaja mambo masaba ambayo ni the benefits of giving. Kuna mambo saba ambayo ya kwanza, when you give it increases personal joy. The more you give, the more your joy increases. Ukiona kama unajikunja jikunja, unajikunja jikunja, wewe si mtoaji. Lakini if you want to, ukitaka furaha uwe na furaha zaidi, kuwa mtoaji. Hiyo kwa by the grace of God itakuja kufundisha Mungu akitupa neema. Ningependa tusimame kwa miguu zetu. Ningependa tusimame kwa miguu zetu ili tuweze kuambia tu Mungu ya kwamba ninakuomba ya kwamba kupitia neno hili nisaidie.